Babu, mbona leo umewahi kurudi shamba?
Nimerudi shamba mapema. Nilipokuwa shamba moyo wangu ulikuwa na wasiwasi sana. Nilikuwa nahisi labda kuna tatizo nyumbani.
Kwa nini umehisi hivyo babu?
Amna, unajua sisi watu wa zamani tukikaa hisia zetu zinakuwa kama dira. Utapokuwa ukiona roho inakuwa na wasiwasi, basi urudi nyumbani kwanza uje kuangalia labda kuna tatizo lolote limetokea.
Ni kweli babu, hakuna tatizo, japo nataka kuna jambo tu nataka nikwambie.
Na
Mimi nahitaji kurudi kijijini kwetu nikaweke mambo sawa babu. Sijui unanikubalia babu yangu.
Siwezi nikukatalia. Ila kufuatana na hali yako nikahisi labda bado ujisikie vizuri. Haraka haraka kufuatana na hali yako jinsi ilivyokuwa. Na kama ihakikisha kwamba hali yako ipo vizuri na unahitaji kwenda kuweka mazingira mazuri, haina shida.
Nashukuru babu.
Ila nachokuomba tu uwe makini.
Sawa babu.
Sawa?
Sawa babu.
Hilo la kwanza. La pili, yule kijana itabidi umwache kwanza. Mtoto mwache hapa uende kaweke mazingira yako vizuri, utaporudi hizo siku za mbele tutajua tunafanyaje. Hilo kama nakuomba na mimi ombi langu.
Sawa babu. Ni mtoto nitamwacha. Kwani najua atakaa kwenye mikono salama babu.
Usiwe na wasiwasi.
Kama ulivyoweza kunilea mimi, najua hata mwanangu atakuwa mikono salama babu yangu.
Halina wasiwasi kabisa. Ondoa hofu. Atakuwa kwenye mikono salama, utaenda na mpaka utarudi. Haina shida kabisa.
Sawa babu, mimi nashukuru sana.
Haya, nashukuru na mimi.
Babu, nakupenda sana.
Na mimi pia nakutakia safari njema, uende salama, lakini uwe makini kama nilivyokuambia.
Nashukuru sana babu.
Anayekumulika mchana usiku atakuchoma. Uwe makini kwa safari yako.
Sawa babu. Asante babu.
Haya, inshallah.
Nakupenda babu.
Amen.
Babu, hii njia inapitika vizuri.
Na hii njia inapitika vizuri. Unaenda mpaka mbele kuna pacha mbili, moja kushoto moja kulia. Unachukua mkono kushoto. Ukinyosha moja kwa moja ukitoka barabarani.
Sawa babu.
Na nakutakia safari njema.
Kila la heri. Haya babu.
Mbona mnafadhaika?
Hapana mfalme.
Naam.
Niko sawa, sifadhaiki.
Na ulikuwa wapi?
Nilikuwa kijiji cha pili mfalme.
Ulikuwa unaishi ishije huko?
Kiukweli nilikuwa naishi vizuri, japo ukiwa kwa mtu huwezi kuishi kama unavyoishi kwako.
Na unakwenda wapi?
Na kwenda kijijini kwetu nikaweke mambo sawa.
Geuza kwanza. Utaporudi kwangu, afu utarudi kijiji kwako tena kujipanga vizuri. Geuka tuondoke.
Nandewa mwanangu. Baada hapo nilipopata huo msaada, nikaanza kufanya harakati za kwenda kufuata nilipokuficha. Nikakuchukua nikakuleta hapa mwanangu. Lakini hata wanakijiji hawajui kama wewe ni mwanangu. Wanajua tu ni mtu tunaishi na wewe. Lakini baba yako ndiye alikuwa mfalme wa hichi kijiji. Nikakuchukua nikakuleta hapa mwanangu. Lakini hata wanakijiji hawajui kama wewe ni mwanangu. Nandewa! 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 Ah!
Nandewa,
Mbona unaonekana huna furaha?
Kweli Nyamiti, mimi sina furaha leo. Kwa sababu nimegundua kila kitu kuhusu babangu. Na mama akanielezea babangu hapo awali alikuwa ni mfalme kabla ya ufalme wa sasa. Na mfalme wa sasa ndiye aliyemuua babangu.
Na kwa nini mama alikuficha muda wote? Asikuambie mapema na kuja kukuambia sasa hivi.
Sio swala la kumlaumu mama. Mama alikuwa na maana yake mimi kunificha. Na hukujua alikuwa anamaanisha nini. Mimi naona alikuwa ni sahihi. Na kingine, mimi nataka nirudishe heshima ya kijiji chetu. Nirudishe heshima ya jina ya familia yangu.
Lakini sasa hivi inabidi tujue nini cha kufanya. Tuweze kwenda kwa mama tukajaribu kuongea naye tena.
Nyamiti, mamangu ni mnyonge sana. Hata kama tukirudi kwake, sidhani kama ana cha zaidi cha kutuambia, zaidi ya kulia na kuumia. Nyamiti, sikiliza. Mimi naye ndio inapaswa tugundue ni njia gani tutakayopaswa kufuata. Kwa sababu nina uchungu. Naumia.
Najua unaumia sana rafiki yangu. Lakini sasa hatuna jinsi. Inabidi tuende tu kwa mama tukajaribu kuongea naye. Na kweli atalia, lakini inabidi tutumie akili ya ziada. Akishalia tu inabidi tujaribu kumtuliza. Maneno yake yeye sisi anaweza katupa njia nzuri ya kujua nini sasa hivi cha kufanya.
Nyamiti, hata kama ikiwa ni njia sahihi, tutaanzia wapi?
Na ndio maana nikakwambia twende kwanza kwa mama tukajaribu kuongea naye. Sawa. Pia tufanye uchunguzi. Usijali. Tufanye uchunguzi kwanza. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Nitahakikisha tunapata majibu yaliyo sahihi.
Sawa Nyamiti, twende kwa mama. Na pale tu tutakapopata jibu, tuanze uchunguzi haraka sana.
Sawa, usijali.
Twende. Kijiji changu na heshima ya familia yangu.
Kivipi mwanangu?
Mama, mwanao mimi ni shujaa. Na kama mimi ni shujaa, nahitaji kupambana nirudishe heshima ya kijiji na heshima ya familia yangu. Tuishi kama zamani.
Mwanangu, usisubutu kufanya vitu kama hivi. Hapo wewe zingatia ni mtoto wa kike. Fikiria baba yako alikuwa ni mwanaume, lakini alipambana na alishindwa, baadaye akauawa. Leo hii usema wewe unapambana urudishe heshima ya kijiji, utawezea wapi mwanangu? Nandewa, sikiza nikwambie kitu mwanangu. Nakupenda sana. Afu wewe ni mtoto wa kipekee. Ni wewe peke yako. Na ndio maana babako alipouawa sikutaka kuolewa na mwanaume mwingine. Na ndio wewe uliobaki peke yako, nakupenda kutoka moyoni mwanangu.
Mama, anayoongea Nandewa yako sahihi kwa sababu anahitaji kurudisha heshima ya kijiji chetu na anahitaji kurudisha heshima ya familia yake. Tunaomba mama mkubalie, kwa sababu maneno yako ni baraka kwetu. Pia tunaweza tukafanikiwa kufanya lengo hili. Tunaomba mama, unavyoongea maneno hayo unatukatisha tamaa mpaka sisi, unasababisha mioyo yetu ivunjike moyo. Tunakuomba mama uweze kutukubalia, usituvunje moyo kwa maneno ambayo unayaongea.
Nawapenda wanangu, lakini hawezi kupambana mtoto wa kike akarudisha heshima ya kijiji. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Msiweze kusubutu kufanya kitu kama hicho. Nampenda sana Nandewa. Yeye ndo aliobakia, yeye ndo wa pekee. Na ndio maana naishi peke yangu miaka yote. Sikutaka kuishi na mwanaume mwingine kwa sababu mume wangu toka alivyoniacha naishi mwenyewe. Sina kizazi cha kusema nitazaa mtoto mwingine zaidi ya Nandewa.
Na Ndewa ni mtoto wangu ambaye ananipa faraja toka babake alipokufa. Lakini ukiniambia wewe Nandewa anaweza karudisha heshima ya hichi kijiji, ni vitu ambavyo haviwezekani. Haiwezekani Ndewa, sio kasubutu kufanya vitu kama hivyo.
Mama, umezaa mtoto shujaa na mimi nina uhakika ni shujaa. Niruhusu mamangu nifanye jambo hili, na hiki nina imani sitoshindwa. Mama, nahitaji baraka zako.
Ndewa mwanangu, usisubutu kufanya kitu kama hicho. Nakupenda sana mwanangu. Nakupenda kuliko kitu chochote mwanangu. Tafadhali. Tafadhali nakuomba.
Mama, najua wewe ndo faraja yangu na mimi ndo faraja yako, lakini naomba mama uniruhusu, naomba unibariki mwanao nikafanye jambo hili.
Hapana Ndewa.
Mama, tafadhali mama yangu niruhusu nifanye jambo hili, heshima ya kijiji irudi na sisi pia tuheshimike kama mwanzo.
Hapana. Hapana.